Kwa majina anaitwa Paulo Musa Mwakalambo, ni afisa uvuvi halmashauri ya wilaya Morogoro. Hapa tulikuwa na kipindi cha kuwafundisha wakulima na wafugaji namna bora za ufugaji wa samaki katika maeneo yetu mbalimbali ambako wanaishi. Wafugaji wetu tumewafundisha namna bora ya kuweza kufuga kwa njia mbalimbali, namna ya kutambua quality ya maji ambayo anatakiwa kutumia, namna ya kutumia vyakula bora ambavyo vinapatikana katika maeneo yao wanayoishi, namna ya kuweza kuzuia wale wadudu vamizi au viumbe vamizi katika mabwawa ya samaki, namna ya kufanya utunzaji bora wa samaki, namna ya kuvuna na kuweza kurudishia bwawa baadaye atakapokuwa amevuna aanze kuendeleza ufugaji wake.
Asante, majina yangu mimi naitwa John Banga Nakei, ni manager kutoka taasisi ya kuendeleza shoroba za kilimo Tanzania au Agricultural Growth Corridors of Tanzania, kwa kifupi ni AGCOT, lakini huko zamani ilikuwa inajulikana kwa jina la SAGCOT kwa maana ya Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania. Banda letu hili la AGCOT ni banda la ubia ya wabia tofauti tofauti kutoka upande wa serikali, sekta binafsi kwa maana makampuni, wakulima, pamoja na asasi za kiraia zinazojihusisha kwenye masuala mbalimbali ya kilimo, ufugaji na mambo ya utunzaji wa mazingira. Sasa tuko katika maonyesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba hao wabia wetu wanapata fursa ya kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya katika sekta hizi ambazo nimezitaja. Utaona humu ndani kuna wazalishaji wanaozalisha miche ya mazao mbalimbali, kuna wauza mbolea, kuna wauza mashine za kusindika, za kupanda, za kuvuna mazao. Pia vile vile kuna wasindikaji wa mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa katika eneo lote hili. Kwa hiyo hapa kwa kweli tuna wadau wa aina zote. Kuna NGOs ambazo pia zinatoa mafundisho na kujenga uwezo wakulima wetu mbalimbali waweze kufanya kilimo ambacho ni kilimo endelevu, kilimo shirikishi, kilimo kinacho tuliwapakiza kwenye basi wakajifunza. Kwa hiyo kile ambacho kimejifunzwa darasani hapa kwa nadharia tunawapeleka kwenye vipando kule, wanaenda kujionea wenyewe kwamba aha, okay, kumbe maana ya mbegu imara za kisasa ni hii, mbegu ya aina fulani kumbe ni hii, mbolea aina fulani ni hii, namna ya uwekaji wake kumbe ndio hivi. Kwa hiyo inawapa fursa kwa kweli, hii banda inawapa fursa ya wadau kujifunza, kujua ukweli na uhalisia wa nini kinatakiwa kufanyika. Haya yote tunayafanya katika kuunga jitihada za serikali za kuboresha mazingira ya kilimo biashara na kilimo endelevu. Lengo letu ni kwamba serikali ifikie yale malengo makubwa ya master plan ya kilimo ya mwaka 2050 ambayo inaenda sambamba na dira kuu ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2020 2050. Dira ile inaonyesha uwiano na mwingiliano ulioko katika sekta za uzalishaji, jinsi gani zitakavyokuwa zikichangia katika ile dira kuu ya taifa kwa maana ya ile ya 2050. Kwa hivyo matumizi ya gesi sasa hizi sio bei ghali. Ukipita hapo nyuma mitungi hiyo unaiona hapo, kuna mitungi inauzwa mpaka 30,000 na kitu ya saizi ndogo na kadhalika. Kwa hivyo sisi kwa sababu tunajua umuhimu wa uhai wa mazingira, umuhimu wa uhai wa mazingira unachangia moja kwa moja katika uhai wa sekta ya kilimo. Ndio maana katika maonyesho haya ya Nane Nane tunaonyesha masuala ya kilimo, uvuvi, ufugaji pamoja na nishati endelevu au nishati safi, kwa sababu vyote hivi vikienda kwa pamoja tunahakikisha kwamba mazingira ya Tanzania yanakuwa salama na mkulima wa Kitanzania amechangia katika kuboresha mazingira yakaendelea kuwa salama. Wakati huo huo tunajizalishia chakula cha sisi kula na ziada ambayo tunafanya biashara kwa kuuza nje, ndani na nje ya nchi yetu.